Usemi wa tathmini ya jinsi maafisa wa serikali walivyopata mali yao unazidi kushika kasi humu nchini, Rais Uhuru Kenyatta akisema yuko tayari kufanyiwa uchunguzi. Hata hivyo, zipo dalili za uhusiano wa hatua hii na vita vinavyoendelea dhidi ya uagizaji wa bidhaa ghushi na biashara za magendo. Mark Namaswa ana maelezo zaidi.
Kwa majuma kadhaa sasa, ukubwa wa biashara ya magendo umejitokeza nchini. Si Eastleigh, si Kariobangi, si Busia, si Ruiru. Lakini sakata za wizi wa fedha za umma nazo zikimkera Rais Uhuru Kenyatta kiasi hiki.
Ndio wewe tunakuona. Haya basi, hii nyumba pesa, hii mshahara ndio hii, hii ulinunua namna gani? Hii ulinunua namna gani? Hii gari ambayo unapeleka, na usijaribu kuweka kwa jina ya bibi yako au mtoto yako, tutajua ni yako, ulitoa wapi?
Kwa mujibu wa rais, uchunguzi huo utamjumuisha yeye, naibu rais, magavana, mawaziri na maafisa wengine wa serikali.
Wale ambao wanaenda kuuzia ofisi ya gavana maji katika chupa ya maji shilingi 1000. Kama ni hivyo tuone. Ule ambaye anaenda ofisi ya Macharia kuuza mandazi, ati ndazi moja anauza shilingi 500.
Hapo Jumatano, rais aliamrisha zabuni zote za serikali toka mwezi Januari mwaka huu kuwekwa wazi kubaini kina nani wanaeneza ukiritimba almaarufu cartels serikalini. Hata hivyo, filimbi ya maafisa serikalini kuishi maisha ya kifahari imelia kwa muda sasa.
Where did you get money to buy these houses, to buy these pieces of land, to buy these hotels, to buy these vehicles, to buy these aircrafts, to buy all these things?
Hata ule office messenger wa serikali lazima awajibike na awe tayari kusema ya kwamba hii mali yako naye ameipata kivipi. Sisi Waislamu, dini yetu is a religion that abhors corruption.
Kwenye misako ya biashara haramu, dalili za mikono ya maafisa wa serikali kwenye buyu la magendo zimeangaziwa.
As I said in Busia, hiyo business ya phone calls hiyo sasa sisi hatuelewi. Mtu akupigia simu unamjua ni nani? Naitwa Uhuru Kenyatta.
I know this is somebody who will go even after his own friends like David Murathe. If I ever get involved in anything in the next term, that will be his legacy. He will jail all of us. That you can take to the bank.
Mwaka 2003, Rais Mwai Kibaki aliongoza mchakato wa maafisa serikalini kutangaza mali yao hadharani. Lakini muda ulivyopita ndivyo kamba hiyo ilivyolegezwa. Watafaulu wakati huu? Mark Namaswa, KTN News.